Sasa nikuletee mtu mwingine mkubwa sana ambaye nitakulazimisha usimame tu. Namleta rais, president, rais wa walimu wote Tanzania yuko kwenye ibada hii. Rais wa walimu Tanzania yuko hapa. Kwa hiyo yuko hapa Mr. na Mrs. wake. Ninapomsimamisha kuja kuwasalimia wote tusimame. Ni rais bwana, huyo ndio rais wa walimu Tanzania, yuko hapa. Karibu sana Mr. President, Dr. Suleimani kama wanavyokujua wengine, Dr. Matthew, karibu sana. Huyu ni dokta ndugu zangu, ni rais wa walimu Tanzania. Makofi kwake.
Mwami wacu ni mwiza, atuzaniye amahoro, atushikaniye mu mitima. Uwaronse Yesu, hey, say uwo mwami atuzaniye, atushikaniye. Uwaronse Yesu, uwo mwami atuzaniye, atushikaniye. Uwaronse Yesu.
Haleluya. Nikisema Bitale moto moto, mwitike moto moto. Bitale moto moto. Haleluya. Askofu na kanisa, ni heshima yangu mbele za Mungu kusimama mbele yenu. Wasalimie hawa alafu nisiwaweke kwa muda mrefu hapa ili mimi niendelee kwa sehemu kidogo. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nawapenda wote. Asante. Kwa majina naitwa Angela Suleiman Matthew. Asanteni.
Kanisa, Yesu asifiwe. Kanisa, Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu sana kuwepo mahali hapa. Mungu ametusaidia. Tunasikia vizuri sana kuwakuta watu wa Mungu mnaendelea vizuri. Lengo la kufika ni kuabudu pamoja na ninyi, kwa sababu na sisi tunamhitaji Mungu kama ninyi. Mungu awabariki. Amen.
Huyu ni mke wangu, huyu ni binti yetu, mtoto wetu wa watatu. Sasa hivi anaanza kukubali kuoa wa mwisho. Kabla ya hapo alikuwa hataki, anasema tumuite mtoto wa tatu, lakini kadri tunavyoendelea ni binti yetu wa mwisho. Kadri tunavyoendelea. Amina. Vijana wetu wengine wawili tutawapokea masaa machache yajayo, na wao pia wanakuja. Mwimbaji mmoja akaimba, mnamsikia huko anaimba, sio mimi tena, Kristo ndani yangu, hayo yanitosha. Sio mimi tena, sio mimi tena, Kristo ndani yangu, hayo yanitosha. Baba Askofu na kanisa, nilisimama hapa miaka miwili iliyopita, nakumbuka ilikuwa ni Krismasi ya mwaka 2023, ikitambulika kwa jina la makamu wa rais wa Chama cha Walimu Tanzania. Kwa neema ya Mungu nasimama tena leo mwaka 2025 mbele yenu katika madhabahu hii iliyoizaa neema hii ya kwamba sasa mimi ni rais wa Chama cha Walimu Tanzania. Matendo ya Mungu ni ajabu sana. Unanisikia kwa jina hili, lakini nikisimama hapa nikakupa ushuhuda, Wa wapi nimepita, magumu gani yamenikuta, nimetembea katika shida ngumu kiasi gani, nini nilitendewa katika njia yangu, nikikuhadithia. Na sasa nipo katika nafasi ya juu kabisa. Unaweza ukamuinua Mungu ukampa sifa na heshima na shangwe kuliko kawaida. Muda wa salamu za wageni umeendelea sana, sifikiri kusema zaidi. Lakini namshukuru Mungu hata sasa Mungu ni mwema. Ameendelea kututunza, ameendelea kunilinda. Na ninyi watu wa kanisa hili, endeleeni kuombea watumishi wote wanaofanya kazi katika serikali hii. Endeleeni kuombea. Nimesikia matangazo ya katibu mkuu ya kwamba wale wasomi watakutana hapo. Hey, Mwenyezi Mungu kukupa nafasi ya usomi huo ukiwa hapa, anayo sababu. Amen. Anayo sababu. Na kama ipo nafasi nyingine na wewe umepata neema yoyote ile, sio msomi kwa level hiyo, lakini Mungu amekujalia neema nyingine katika biashara na kazi mbalimbali ambazo unazifanya. Nazikumbuka zile heri za Bwana Yesu akiwa mlimani, akiwa na wanafunzi wake. Sisi wote ni wanafunzi wa Yesu hapa. Katika ule mstari anaanza anasema, heri walio maskini wa roho. Amen. Heri walio maskini wa nini? Kwa maana nini? Ufalme wa mbinguni ni nini? Mnamjua maskini? Hivi ukiitwa maskini unafurahi? Kwa nini? Ndio Bwana Yesu anasema heri walio maskini wa nini? Unaweza kusikia vizuri nadhani ukiambiwa wewe ni maskini wa roho, ndio au sio? Uwe tajiri wa nini? Hello? Hello? Maskini wa roho. Maana ni nini ya maana yake? Ubinafsi hausemwi kwako. Roho yako ni maskini kwa ubinafsi. Roho yako ni maskini kwa uchoyo. Haina utajiri wowote kwa uchoyo. Haina utajiri wowote kwa ufisadi. Haina utajiri wowote kwa uharibifu wa aina yote. Hutaki kuwa tajiri kwa uharibifu. Moyo huo. Halo. Yesu anasema heri walio nini? Maskini wa roho. Roho hiyo. Hasemi usiwe na fedha. Hasemi usiwe na elimu. Hapana. Anatamani aone katika yale aliyokujalia wewe, huyabebi ukayafanya yawe yako peke yako. Amen. Amen. Unayaachilia yakazae upendo wa Mungu kwa wengine. Haleluya. Upendo wa Mungu kwa kanisa, kuliinua kanisa. Amen. Amen. Wasomi wameitwa huko. Tunayo kazi ya kufanya kwa kanisa hili. Na yeyote ambaye Mungu amekupatia kidogo ulicho nacho, tanguliza kazi ya Mungu wetu mbele. Halo. Halo. Mama amesema hapa, kale ka pesa unakopeleka kuhonga yule, kageuze. Halo. Unanisikia vizuri? Kale ka pesa unakopeleka kuhonga, kageuze, karudi, kakaweke nguzo ya kujenga kanisa, kakanyanyue dirisha la kanisa, kageuze. Utauona utajiri mkubwa katika kanisa letu upo, na watu watasema hakika wapo watu wanaomjua Mungu wao wanamtumikia mahali hapa. Amen. Amen. Daktari nisamehe. Waya ya. Jamani, Mungu awabariki. Mungu awabariki. Nimepewa hitaji la kanisa moja, kanisa letu la PMC kule Dodoma. Anaabudu dada yangu. Nitajua nafanya nini kule.
Taanza na kupeleka labda vyombo, maana vyombo vinaweza vikawaita wengine wakisikika. Lakini najua hapa kuna mipango mikubwa ya kanisa, wao wanajua. Huwezi kuacha kunishirikisha mambo ya kujenga ufalme wa Mungu. Mnishirikishe kwa kadri ambavyo Mungu anaendelea kunijalia, sitaacha kufanya. Halo, sitaacha kufanya. Karibuni nyumbani, tupo Dar es Salaam. Pata nafasi tusalimiane kadri inavyowezekana. Lakini pia tuko Bigabiro hapo nyumbani, karibu kadri ambavyo Mwenyezi Mungu anaweza kujalia nafasi tukiwepo. Mungu awabariki. Makutano haya Mungu awabariki. Tuko pamoja, msiache kutuombea. Kazi hizi ni ngumu, lakini tunaendelea kumtumikia Mungu katika pande hiyo pia. Amen. Amen. Sio mimi tena,
Kwenye mapungufu yangu ndipo nguvu zake zatimia.
ndipo nguvu zake
Sio mimi tena, Kristo ndani yangu, hayo yanitosha.
sio mimi tena, Kristo ndani yangu, hayo yanitosha.
Sio mimi tena,
Barikiwa sana.
Kristo ndani
Makofi mengi, makofi mengi na vigeregere. Makofi hayatoshi, hayatoshi, makofi na vigeregere. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Basi jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Hiyo ndiyo neema ambayo Mungu ametupa leo. Bwana alisema hamtokuwa mkia kamwe. Si ndivyo Roho alivyosema mwaka ule wa 58? Hamtakuwa mkia. Na tunaendelea. Nani anayeona kama sisi ni mikia? Sasa kama mnaweza mkamzaa mtoto leo ni rais wa walimu Tanzania, wewe ni mkia. Piga makofi kwa Yesu. Haleluya. Yaani unabii ujapochelewa lazima ufanye nini? Hapo ndio mimi ukitaka kuniondoa kwenye moto moto utaua tu. So yale yote yaliyosemwa tunayoyasoma kwenye vitabu tunayaona kwa macho. Sasa utaniambia nini nikuone unasema jambo la maana? Oh, tufanye kama wengine. Wengine akina nani? Na Roho alisema tusimame sisi kama sisi. Piga makofi kwa Yesu.